Majina anaitwa James Charles Makanyaga, ni mkurugenzi wa JC Gear Group Tanzania Limited. Tunajishughulisha na uuzaji wa vipuri na tunatengeneza aina mbalimbali za vipuri kwa ajili ya migodi. Kwa sasa tumespecialize zaidi katika kutengeneza hydraulic cylinders za migodini na vifaa vingine. Hydraulic cylinder ni kiunganishi kwenye mitambo ambacho ndio kinafanya ile mashine iweze kufanya yale matendo inayoyafanya, aidha kutembea, aidha kuinua mzigo, aidha kusukuma au kupakia. Vile vitendo vyote ambavyo mashine inavifanya wakati wa uzalishaji, ni kiunganishi chake ni hizo hydraulic cylinder. Jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba mashine za wateja wetu ambao ni migodi hazipati ile downtime ambayo inaweza kusababisha hasara kwenye uzalishaji. Kwa hiyo tunamuokolea mteja, badala ya seme aagize kifaa kipya nje ya nchi, tunachukua kifaa chake, aidha tunatengeneza sisi wenyewe kingine hapa ndani, ama tunafanya kitu tunaita refurbish, kwamba mteja anakarabatiwa kifaa chake ili awahi kurudi kazini kuendelea na uzalishaji. Kwa sasa hivi malighafi tunatoa nchi za Ulaya, China pamoja na South Africa. Kwa sababu malighafi tunazotumia zaidi ni chuma, serikali iangalie mbele kama kutakuwa na uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya chuma ili tuweze kuwa tunanunua malighafi hapa hapa nchini. Ile sheria ya local content ilivyokuja, kwanza kabisa serikali imetusaidia, tumeungana na kampuni ambazo ni za kimataifa. Kampuni yangu ya JC Gear Group inamiliki share kwenye Sandvik Group Tanzania. Kwa hiyo ninapata teknolojia kutoka Sandvik ambao ni kampuni ya kimataifa, wanakuja kututrain, wanakuja kutuangalia mara kwa mara na wanatusaidia kutupanua kwenye ujuzi. Kwa hiyo tunafanya vizuri kwa sababu tuko na watu wa kimataifa. Mashine zetu ni za kisasa, ni computer numerical control, kwa hiyo inafanya kazi kwa muda mfupi na kwa ufanisi mkubwa kwa sababu ya accuracy ni 100%. Teknolojia tunayotumia kwa sasa haikufundishwa kwenye mashule, kwenye hizi shule za ufundi na baadhi ya vyuo vya engineering havikuifundisha. Kwa hiyo tunapata changamoto ya kuwarudia walio manufacture mashine ili kutuongoza namna ya kuzitumia. Kwa hiyo kidogo teknolojia tuliyo nayo sasa hivi ni ya kisasa zaidi, inasumbua kidogo kwenye hilo. Mpaka sasa hivi tuna wafanyakazi jumla 36, lakini wako kwenye vitengo mbalimbali, wengine wako maofisini, wengine wako workshop, wengine wako warehouse, wengine wanaenda kutoa huduma kwa mteja nje. Kwa hiyo ushiriki wa Tanzania kwenye hizi shughuli ni 100%. Hatuna mgeni hata mmoja ambaye ametoka nje ya nchi ambaye tuko naye kwenye hizi kazi. Ushiriki ni 100%. Tunacho kiwanda kingine ambacho kinazalisha, kinafanya retread ya matairi ya magari makubwa na madogo ambacho kiko hapa hapa Mwanza, na hicho kinahudumia pia sekta ya madini, kwa maana kwamba transporter wale wanaopeleka mizigo mgodini bado wanatumia tairi zetu hizo za retread kwenye magari yao. Changamoto haziwezi kukosa, lakini tunashughulika navyo kadri zinavyozidi zinavyokuja kwetu, na sisi tunapata njia nyingine ya kupambana nazo. Changamoto hazikosi, zipo. Zaidi teknolojia ni kubwa ya mitambo. Hii ni changamoto ambayo kwa sasa ndio inatuletea shida kidogo, na wataalamu ni wachache. Serikali inatusaidia pia kupitia TIC, lakini pia kupitia local content imetufanya tumejulikana, kwa sababu hizi kampuni tunazofanya nazo kazi, kwa mfano Sandvik Mining, isingekuwa serikali kubadili sheria, labda tusingeweza kupata nafasi ya kufanya kazi na makampuni ya kimataifa. Cha kuishauri serikali ni kwamba kwa sababu ushindani wa wawekezaji wa ndani na wale wawekezaji wa kigeni ni mkubwa, na ishauri serikali inapomtembelea mwekezaji wa ndani imtembelee pia na mwekezaji wa nje anayefanya kazi hizo hizo, ili iweze kujiridhisha kama hawa wa nje kweli wanafanya kazi kiwango chao kinamzidi wa ndani, ama anatakiwa wa ndani ashirikishwe kwa hao wanaotoka nje ili aweze kupata naye ujuzi. Labda iangalie namna ya kufanya kitu kama hicho, maanake wapo wengine ambao ni wa nje lakini ni wababaishaji ambao na wenyewe wanashiriki kwenye hii sekta, Lakini wandani wanaogopa kuingia kwa sababu wanaona tayari kuna makampuni makubwa ya nje yamechukua kazi zao. Kwa hiyo mimi naishauri serikali inapomtembelea wa ndani ikamtembelee na wa nje ili kuweza kupata kujua ukweli wa kuwasaidia Watanzania.
Wafanyabiashara au wajasiriamali wa Tanzania wasiogope kuwekeza kwenye sekta ya madini. Sekta ya madini sio kuchimba na kuuza na kununua madini tu, ni pamoja na mnyororo mzima wa kuongeza thamani kwa maana ya value chain addition. Kwenye maeneo ya uchimbaji au kwenye migodi kuna mahitaji mbalimbali ambayo mfanyabiashara yote kawaida anaweza akachukua hiyo fursa na kuifanyia kazi. Kwenye maeneo ya uchimbaji au migodini, kuna watu wanaishi mle, wanataka chakula, wanataka mavazi, wanataka huduma mbalimbali. Pia migodini kunahitajika vipuri, kunahitajika vifaa vya ujenzi, kila kitu kinahitajika migodini. Kwa hiyo ile notion au ile mawazo kwamba migodini kwa watu fulani ni kwa ajili ya watu wanaochimba au kuuza tu, hapana. Mtu yeyote, mfanyabiashara yote, mjasiriamali yote ile anaweza kupata fursa migodini. Kwa hiyo tuna encourage Watanzania wengi wajitokeze zaidi kuwekeza kwenye sekta ya madini na sasa kwenye migodi, maeneo ya migodi, ili kuhakikisha kwamba wananufaika na sera ya Local Content ambayo inaelekeza ushirikishwaji wa Watanzania kwenye sekta ya madini, na kwa kufanya hivyo itawapatia Watanzania fursa ya kufanya biashara kwenye migodi na kwenye maeneo ya uchimbaji.